Kule Mandera, ati wanasema huyu Rigathi Gachagua ati yeye aliingia hapa ati Harambee Star ikashindwa. Mimi nataka kuambia Kithure Kindiki, wewe Kithure Kindiki, kitu ya kwanza wewe hujai kutoka Harambee Star ianze kucheza, wewe hujai enda kuona mpira. Wakati ulikanyaga kwa stadium Kasarani ulikuwa umekula, ndio maana Harambee Star ikashindwa na hukuoga. Enda Kithure Kindiki, enda kwanza uoge. Ukikula unaoga ndio uende kuona mpira. Wewe ulituletea kibahati mbaya, Harambee Star ikashindwa, alafu unasema ati Gachagua ni bad omen. Bad omen ni Kithure Kindiki. Kithure Kindiki akikula lazima uoge ndio uende kuona. Next month utakuwa na game ya Harambee Stars. Hatutaki kuona Kithure Kindiki hapo, sababu yeye anaenda anakula, alafu anakuja aoge, anakuja kuleta mkosi kwa stadium. Watu wasizoee Gachagua. Mimi ndasema hapa ukweli. Unajua nimeona watu wengine huku, magavana wengine huku Northeastern, magavana ambao ni waizi wakubwa kama Aden Duale. Aden Duale amekuwa mjumbe kule Northeastern, kule Garissa. Aden Duale anachukua pesa ya maendeleo anapeleka Eastleigh kujenga manyumba. Ukienda kule Garissa, huyu Aden Duale hata maji watu wana. Alafu yeye ndio wa kwanza kusema Rigathi Gachagua ni mkabila. Kuna mtu mkabila kuliko Msomali Kenya? Enda saa hii Eastleigh uone vile wamama wananyanyaswa na kulipa shilingi 4,000 wakifua manguo. Mtu anafua manguo besheni mzima, alafu wanakuja hapa kusema Gachagua ni mkabila. Gachagua alisema ati sijui Wasomali ati sijui ni Wasomali ni Ali Shabab. Gachagua hakuna mahali aliopen mdomo akasema Wasomali ni Ali Shabab. Nataka kuambia Aden Duale amkome Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua alisema tu Rais William Ruto alikuwa na mkutano na watu wengine wa huko Somalia pale Northeastern. Sasa nasikia watu wamebadilisha ati Rigathi Gachagua alisema ati wa Somali. Mwingine nilimuona mama mwingine mjinga, hata bwana yake ameshindwa kumpea mimba, ako busy ana mangamanga, anakuja hapa kusema Rigathi Gachagua alisema ati Waislamu sijui ati ni Ali Shabab. Unajua kuna watu wengine wanacheza. Sisi Rigathi Gachagua hajasema mahali ati kuwa Waislamu ni Ali Shabab. Sisi tunaheshimu dini za watu. Hawa Waislamu ni watu waangwana, hawa Wasomali ni watu wazuri, na sisi tulisema watu ambao ni wabaya. Rigathi Gachagua alisema kuna watu wengine wanatoka huko Somalia ni Al Shabab wanakuja hapa kuua watu, lakini hakuna mahali Rigathi Gachagua alimention akasema Wasomali ni Al Shabab. Watu wakome Gachagua. Huyu Gachagua alipambana kuweka serikali ambayo mnapambana mkimupiga. Huyu Rigathi Gachagua aliwekwa pingu mpaka watoto wake wakaona uchi yake. Huyu Rigathi Gachagua, Uhuru Kenyatta alifrozen akaunti zake akipigania hii serikali ambayo broker ako ndani. Nendeni kwanza mjifunze kutengeneza serikali ndio mkuje mtuambie vile mnaweza protect serikali yenyu. Huyu Rigathi Gachagua mtu asimcheze. Huyu Rigathi Gachagua ni baba ya mtu, ni bwana ya mtu. Wakati Rais William Ruto alikuwa anahitaji mwanaume, mwanamke wa kumuombea ili apate urais, kulikuwa na Dorcas hapo pembeni. Kama William Ruto angekuwa mwanaume, angeenda mama yetu Rachel apige kwa nyumba magoti kwa nyumba yake, Rachel amuombe. Lakini alikuwa anajua mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye anaweza omba Yesu Kristo asikie ni mama yetu Dorcas. So mimi nataka kuambia wale watu wanatusi mama Dorcas, mkome na mkome kabisa. Kama mnataka endeni mchukue maji muombe, ikeuke wine, mkunywe pombe. Muachane Dorcas, hakuna mahali amesimama akasema, akatoa ushuhuda akasema ati anachukua maji anaombea ati ikue wine. Hakuna mahali, hiyo ni ushuhuda ya uongo, na hakuna mahali utamsikia Dorcas Mama yetu ambaye tunampenda, mama ambaye anajua Yesu Kristo, mama ambaye anajua Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Kabisa. Mama Dorcas.
Mkome Mama Dorcas na mkome Rigathi Gachagua.
Don't try. Don't try. Jaribu.
Huyu Rigathi si wa kuchezewa.
Ndio mtoto wetu.
Hii serikali ambayo mnamangamanga nayo, mnachukua pesa mkipeleka sahi broker ako US.
Tulitafuta na damu na jasho. Don't try.
Kata sio Rigathi Gachagua. Kama nyinyi ni wanaume mwenye mnaimba two term, kama nyinyi ni wanaume tokeni kwa hiyo serikali, mkuje mtengeneze serikali yenyu, mkuje muimbe hiyo wimbo. Msikuja hapa mkisema ati Wakikuyu ni wabaya. Wakikuyu wanajua kupiga kura. Kumbavu yenyu nyinyi, mkiambiwa mpige kura mnasema ashapita. Alafu mnakuja kutusi Gachagua. Mtoto wetu Riggy G, simama imara na mtu asikutishe. Na wewe Gachagua pia wewe nakuambia hivi.
Yes.
Hii maneno ya kanisa, hii Dorcas, ambia mama yetu Dorcas, ambia mama yetu Dorcas aongee na ndimi kanisani.
Aende kando kidogo.
Wewe ni mwanasiasa. Hii maneno ya watu kupiga mawe Gachagua, sisi hatutaki kuona. Piga firimbi, sisi tutoke, watu tung'oe makende wote. Asanteni.
Ala.
Na mimi ni mtu wa two term. Na mimi ni official chief campaigner wa Oburu Odinga kule Siaya County. Kwa hivyo mtu akisimama on the floor ambia anaenda kuwa senator Siaya County, Siaya tuko na Gen Z senator at 27 years, hakuna mahali Oburu anaenda. Oburu bado atakuwa senator mpaka yeye mwenyewe aamue. And if someone is saying that anaenda kuwa hand on power too, Oburu akiacha anapea kijana yake anaitwa Jaoko. Eh? Kwa hivyo hiyo maneno ya Oriati asahau kabisa. Oburu tano tena. Nikiingia kwa mada, Mr. Speaker, mambo ya Rigathi Gachagua, hii kijana ya mlima, sijui ni kijana ama ni mzee, alikuja airport na kuna proverb watu tunasema kwa village yetu. You know I come from a small village called Umira kule Siaya County. Kuna proverb watu tunasema in any time, na hii najua wanaume wengi wamepitia. Kila wakati if you want to access her pot of honey, kama ni lazima utumie lubricant kama Arimis ama nini nini, wachana naye, huyo sio girlfriend yako. Hiyo ni kulazimisha issue, wachana naye aende. Girlfriend yako akikuona inafaa vitu zina slide naturally. So hii mambo ya Rigathi Gachagua, when I'm relating this to this
Mtelezo.
Okay. A proverb in my village called Umira village, kule Siaya County Gem constituency. Huwa tunasema in any time you want to access her pot of honey, lazima pot of honey, kama lazima unataka kuingia kwa Addis Ababa, lazima utumie Arimis ama ng'ombe. Wachana kulazimisha maneno. Girlfriend yako inafaa akikuona hivi una slide automatically. Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, it's high time you listen to the proverb from Siaya County. Wacha kulazimisha Wakenya. Ground imesema na ikaamua maneno ni two term. Hii maneno ya kulazimisha watu na mambo ya one term, hii maneno tumekataa. Na ile kusukumwa ulisukumwa airport. Mr. Speaker, allow me to wear this. Rigathi Gachagua kung'ang'ana. Sorry. Rigathi Gachagua vile alikuwa anang'ang'ana tu anajisaidia tu kushikilia kofia yake. Inakuonyesha ground imekataa sana Rigathi Gachagua. Na wakati 2017 there is a song that really hit the airwave by one of our own, anaitwa Onyiti Bim. Najua kila mtu alisikia 2017 ilikuwa Bungoma na kila mahali. And if I can push a bit of a line kidogo, though sauti yangu si ya kuimba. Alikuwa anasema wang nionge gimiweyo makata kochuno to wadonjo gi galambe wa Raila Tibim. Tibim. Simlisikia? So the Onyiti Bim meant this. Hii maneno galambe wa ni plan C. Kwanza plan A tulijaribu sana na right.
Niko na swali moja tu.
Uko na swali?
Niko na swali moja.
Kwa member.
General House. The General House. Mr. Speaker, nashangaa sana. Umenipea ruhusa kwanza? Mr. Speaker, nashangaa sana kunyima memba haki yake ya kikatiba ya kuvaa ile nguo anataka.
Endelea tu, hakuna.
Okay.
Mr. Speaker, nashangaa sana ya kwamba unanyima memba haki yake ya kikatiba ya kuvaa ile nguo anataka. Mr. Speaker, nashangaa kwa nini? Kwa sababu wewe kama Mr. Speaker unajitangaza kama Majoni, kama speaker wetu, lakini memba wa hutaki ajitangaze kama mwanasiasa mwanachama wa ODM. Mbona? Mbona umnyime haki yake ya kikatiba, Mr. Speaker?
But Order, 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 order.
Thank you.
Wakili, mimi nakuheshimu sana. Na wewe ni wakili. Na unajua sheria za parliament. Hawaruhusu mtu kuingia na any level ya chama ya maya. Si ni ukweli? Kwa parliament. Just answer me.
Okay. I want to agree with you.
Okay. As I proceed,
I agree with you so much. 100%. Therefore, yourself also you should not promote your name as the speaker so that equality.
Prove to me this is my name.
That is your name.
Prove to me this is my name.
Who doesn't know that you are Majoni?
Ah, prove to know to me this is my name.
You are because you are Majoni.
No, they know. Prove to me this is my name.
We know you are Majoni, AKA Majoni.
Prove. Prove.
AKA Majoni.
As I proceed, Mr.
AKA Majoni.
Speaker. Na utaniongezea hiyo dakika. As I proceed, Mr. Speaker, back to what I was saying. So, the song that really hit the airwave back in 2017, I know many of you did not understand what Onyitibi meant. Onyitibi simply meant, ikikataa sana tutaingia Galambewa, how we call it in Nyanza. Is that small space in between the roof and the ukuta. So that is the Galambe. So Onyitibi meant that tunajaribu na kura. Kuingia kwa State House tunajaribu na kura. Hiyo ni mlango, plan A. Tulijaribu na Raila 2022 na ikakataa. Plan B tukapeleka maneno Supreme Court mpaka Jalasa akabeba volume 34B box kubwa. Ikakataa, hiyo ni plan B. Plan C tukajaribu, Mr. Speaker, kubeba kofia kwa kichwa, ikashindikana. Plan C now is the Galambewa. Amolo akaleta handshake na tukaingia through broad based government. Na wakati tulikuwa tunabeba sufuria kwa kichwa, Rigathi Gachagua alikuwa anatuambia wako na fertilizer, wako shambani wanapanda majani chai. Saa hizi William Samoei Ruto Otieno ametuletea ame subsidize fertilizer. Saa hizi tunapata fertilizer from 7000 mpaka 2500. Pia sisi tunaambia Rigathi Gachagua, saa hizi tuko shambani tunapanda mahindi. Kwanza saa hizi kunanyesha. Hatutaki maneno ya one term, hatutaki maneno ya maandamano, hatutaki maneno ya sympathy. Saa hizi ni mambo ya two term. Na hii serikali ni serikali ya national inclusivity kutoka kule Bungoma.